Na wengine wakasema hapana, mwezi kama huu unaendelea kuheshimiwa kwa sababu zile aya hazikuja kama kufanya nas mansukh, hapana. Nayo ni Ibn Jurayj na wenzie na wengineo kwamba walikuwa wakizuiliana kupigana watu katika miezi yote. Ni nini? Kuupa utukufu mwezi kama huu, kwa sababu mwezi wa Rajab kama tulivyoambiwa ni mwezi ambao ulikuwa unaheshimiwa toka zamani za majahilia, wakiuizi, wakiupa pawa. Kwa nini? Kwa sababu ya yale yanayopatikana ndani ya mwezi kama huu wa Rajab. Imepokewa kwamba dua zinajibiwa wakati wote, lakini mwezi kama huu dua za kujibiwa ni akrab zaidi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye katika riwaya zilizopokewa Imam Bazzari katika Musnad wake na Zawaidi ya Al-Khatibu Baghdadi na wengineo katika wapokezi wa hadithi, Imam Tabarani fi al-Awsati wamepokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mwezi kama huu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan, kwamba alikianza kufanya maandalizi, na yeye tunasema ni maandalizi ya kuja mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo maandalizi yake ni kuanza kujitengenezea tabia. Kwa mfano, unataka uwe msomaji wa Qur'ani vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, anza kujitengenezea sasa. Unataka uwe mtu wa kusimama qiyamul layli ndani ya Ramadhani, anza kujitengenezea sasa. Wa halumma jarra, na hivyo hivyo katika mambo mengineyo yote. Kwa hiyo tunaona kwamba dua, amali yoyote swale katika mwezi kama huu unakuwa. Kwa nini? Kwa sababu Rajab ni kitu kama inajulikana kwa tafsiri ya lugha kwamba ni kitu ambacho cha kuadhimisha. Ile Rajab mwenyewe tafsiri yake ni kwamba nini? Al-udhm. Yani tunaposema kwamba Rajab fulanan habahu, maana wa adhamahu, kwamba fulani amefanya Rajab kwa fulani, maana yake amemuogopa au amemtukuza. Kwa hiyo huu mwezi wa Rajab wenyewe ulipokuwa tangu mwanzo ndio ukapata heshima hiyo, litaadhimu al-arabu iya, Waarabu pia walikuwa wanatukuza. Walidhalika qalu Rajab murajab, kwamba ni Rajab yenye kuheshimika. Pia katika majina yake unaitwa Rajabul Asam, kwamba walikuwa katika mwezi kama huu hausikiki vita. Innahu la yusma'u fi hisu silah, ilikuwa hazisikizi kwamba ile mvugumo na mchakato wa nini wa silaha, la fi sabah wala fi rawah, si asubuhi wala si jioni, kwa sababu nini? Ya kuheshimu. Kama ilipokea Baihaqi. Na hadithi zilizokuja kuleta fadhila au kuonyesha fadhila katika miezi kama hii, min babi amanati alilmiya, si hadithi ambazo zilikuwa sahihi zilizokuja kuonyesha fadhila katika mwezi kama huu na mingineyo, sio kwamba ni zote hadithi sahihi, lakini kwa kule wingi wake kwamba zimekuja kwa wingi sana kwa riwaya mbalimbali katika mambo ya fani ya mustalah hadithi. Hizi hadithi kwa ule wingi wake wa riwaya yujabab, zinaungwa ungwa mpaka zinafikia kuwa kinasubiri kufanyia kazi au kutolea hoja. Ndio ile katika mambo ya mustalah hadithi kuna hadithi inaitwa hasan ghair, hasan li ghairihi. Kwa wale watu ambao kuna hasan li dhati na kuna hasan li ghairihi. Hasan li dhati maana yake ni ilikuwa adna kidogo ya daraja sahihi, inakuwa hadithi hasan. Lakini hadithi hasan li ghairihi maana yake zile hadithi dhaifu dhaifu zikawa na turuki nyingi, hii huyu huyu, maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam la yajtamiu ummati ala dhalala, haukusanyiki umma wangu juu ya upotevu. Yani la yajtami, yani yake la yajma, maana yake ajma umma fi dhalala, hiyo haiwezi kuwa. Kwa hiyo kwamba ilikuwa riwaya nyingi, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, zinajiunga, alafu zinaangaliwa ile dhaifu yake katika nini, ghafla amekuwa katika kibri, haikubaliki moja kwa moja, kibar sini. Hizi ni anwaa za kudhaifisha hadithi. Algharaba, kwamba alikuwa mtu manake hajulikani, majhul. Hizi ndio namna za nini za hadithi. Lakini ikiwa mfano labda muftari, mubtadi, kadhab, hizi haziunganiki. Lakini zingine majhul, hajulikani, Huenda imesemwa na mtu mwingine, hizi zinakuwa zikusanywa kwa riwaya nyingi, zinakuwa munjabir, ndio watu wanapata kuelezana na kuraghabishana yale mambo ambayo yaliokuja, kwa sababu katika ile original yake ni mambo mema. Sasa kuyafanya kwako ndani ya mwezi mtukufu, taban itakuwa unapata zaidi na zaidi. Idha dakhala Rajab yu'akhiruna aslahatahum, walikuwa hivyo Waarabu, ukiingia mwezi wa Rajab wanaziweka mbali kabisa silaha zao. Wakana nasu yamanuna wa ta'matu subul, watu walikuwa wanapata amani na pia njia zinakuwa salama kipindi hicho. Wala yakhafuna ba'dhum ba'dha hata yanqadhi, wala watu hawahofiani mpaka uishe mwezi wa nini, wa Rajab. Ukisha mwezi wa Rajab, hapo watu warudi katika hali za kawaida. Na pia kama mnavyojua katika miezi inaitwa Rajabul Asab, tusabu fihi rahma wa tukabu fihi ni'ma, fama ra'aytuhu fi kutubi lugha, kama anavyotuambia ni kwamba jambo ambalo lilotajwa au katika amali kwamba Rajabu ni mwezi ambao kwa ile lilivyo jina lake kuna mambo yanamiminika, huwezi ukatasawar katika miezi mingine, ndio maana ukaitwa Rajabul Asab, yani wenye kububujishwa mambo, tusabu fihi rahma, unabubujishwa majambo. Na mmoja kwamba katika baadhi ya mambo yanayokusudiwa katika mwezi kama huu ni kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Rajabu shahrullah wa Shaabanu shahri, kama alivyotuambia Mtume katika riwaya hizo ambazo zilizopokewa, wa Ramadhanu shahru ummati, kwamba huu Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu na Shaabani ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ramadhani ni mwezi wa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya riwaya zilizokuja na takhriji zake, baadhi rijaluhu majhulin, baadhi ya rijaluhu thiqat. Kwa hiyo kutokana na hilo basi kutukuza kufanya mambo makubwa zaidi ya mwezi kama huu, hususan istighfari na ibada nyinginezo mbele ya Mwenyezi Mungu, unapata furaha na ukubwa wa namna hiyo. Sasa mwezi kama je, imethibiti fi fadhli siyami hadithun? Je, kuna hadithi yote imethibiti mwezi kama huu kuna fadhila kwamba ya kufunga? Sheikh anatuambia hapa kwamba kama alivyosema pia Hafidh Ibn Hajar katika kitabu Tabyin al-Ajab fima jaa fi Rajab au fi fadhail Rajab, kwamba jaa, anatuambia Sheikh, qad jaa fi fadhail sawmihi, imekuja katika fadhila ya kufunga mwezi kama huu ahadithu dhaifa, hadithi nyingi dhaifu, tasiru bikathrati turuqiha, na Mwenyezi Mungu amejalia amebainisha hapa, tasiru bikathrati turuqiha, zinakuwa kwa ule wingi wa daraja zake nini, qawiya, zinakuwa zenye nguvu. Maana la hadithi dhaifa ahwalun mu'tabara fi fadail al-a'mal, ni hali zinazozingatiwa katika mambo ya fadhila. Hadithi dhaifu kama tunakumbushana sisi sote, huwezi ukahalalishia jambo la haram na huwezi ukaharamishia jambo la halali. Lakini katika mambo ya fadhila ya sunna sunna, waweza ukatumia hadithi dhaifu kwa kujisapoti kwa kufanya jambo la kheri, huenda ukapata malipo zaidi na zaidi. Kama unavyojua Shahr Rajab ni mwezi ambao ni mtukufu, mwezi ambao unazisha ndani yake. Kwa hiyo mansama katika mwezi kama huu, mwenye kufunga ndani ya mwezi kama huu, basi anapata fadhila, kwa sababu ni katika ashhurul hurum. Siku moja tu, katika baadhi ya riwaya kwamba kasiyami sana, kama vile umefunga mwaka mzima. Ile siku moja ukiwafikiwa kufunga, sasa umefunga mwaka mzima. Kama alivyotoa hadithi ya akhraja Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wa Asfahani fi at-Targhib wa at-Tarhib. Pia hadithi zipo katika kitabu cha Targhib Tarhib. Ndio maana kwamba ni mambo ya fadhila. Kuna kitabu kimetungwa kwa ajili ya kuwaraghibisha watu kufanya kheri na kuwahofisha watu kuacha mabaya. Kwa hiyo humo zipo hadithi, riwaya zake nyingine dhaifu. Ikiwa munkar au maudhu tu ndio hadithi hiyo hatuikubali wala hatuitaki.
Lakini hadithi imetokana kwa sababu ya sakti rawi au ghafla la rawi au sinu fi rawi au gharaba, hizo zilikuwa nyingi turuki zake zinaunganishwa unganishwa, inafaa kutumika. Inna fil janna nahrun, hakika katika pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajab, mauhu ashaddu bayadan, maji yake ni meupe zaidi, min al-laban wa ahla min al-asal, na mazuri zaidi na kuliko asal. Man sama yawma Rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahr, kama akhraja Ibn Hibban, katika majruhina pia watu ambao wamejeruhiwa, na Ibn Jauzi pia ametoa hiyo katika Waliyati, wa Rafi'i fi Tadwini, wa Naqashi fi Fadl Siyami. Wanazitumia maulama hizi hadithi kama hizi, kwa sababu hizi ni njia watu walikuja kuingiza ingiza fitna na mambo ya kisiasa. Kwa hiyo maulama wakawa na doubt, upokee hadithi hii na naiacha hadithi hii. Sasa huenda tukaacha jambo zuri kwa kuhofia ile hadithi, ndio wakazie katika mambo ya fadhail amali, tunaweza kutumia hadithi kama hizi. Kutokana na wakati tutakoma hapo, kwamba mwezi tumekoma katika kwamba je, mwezi kama huu umepokewa chochote katika fadhila ya kufunga na nini? Tunasema naam, imepokewa, lakini riwaya zake ni dhaifu, na riwaya dhaifa tumesema inatumika katika mambo ya fadhila na mambo ya sunna sunna, kama kujiraghibisha, huenda ikawa katika ile na hukumu dhaifu, kumbe ni sahihi, au ile amali yenye ifanyikao ni amali ambayo itakiwayo. Kufunga ni jambo kubwa, na hususan katika hii miezi mitukufu, minha arbatul hurum. Ukila unafanya jambo jema, ujira wake unazidi unazidi, basi utapata kama ulikuwa ukifunga Jumatatu na Alhamisi, ndani ya mwezi kama huu unapata fadhila zaidi juu na juu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya amali zilizokuwa njema zilizokuwa nzuri ndani ya mwezi kama huu, na atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat-tafsir warzuqna tilawatahu ala atraf an-nahar. Allahumma iftah alaina futuh al-arifin bi jahi khairil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana